Mamlaka hizi za mpira wa miguu. Wewe binafsi yako na maoni gani ikitokea?
Sio ikitokea Simba wanapeleka timu mpaka jana taarifa ingekuwa ametoa TFF kama TFF. Taarifa kwa umma ilishatoka toka jana ile ile. Sababu taarifa imetoka mapema tu. Hata kiza kijaingia kwamba mechi imesogezwa mbele mpaka tarehe 25. Namuona msemaji wangu tu kila baada ya dakika 5 anaposti baadhi ya maneno kwenye ukurasa wake. Kila baada ya dakika 5 anaposti baadhi ya maneno kwenye ukurasa wake akijibishana na watani zake, kuchalulana maneno ya hapa na pale. Lakini sijaiona barua ya Simba taarifa kwa umma mpaka leo. Wewe umeiona ndugu yangu?
Sijaiona. Niliyoiona ni ile ya juzi kwamba wao hautambui mchezo wote ule tofauti na huo ambao ulitakiwa kuchezwa kesho tarehe 15 mwezi wa 6.
Lakini baada hapo hujaona barua nyingine. Je, kama TFF ndio wangekuwa wametoa wao, Simba mpaka saizi wangekaa kimya?
Sijaona leo icha. Hiyo tafsiri yake nini sasa? Mimi sielewi.
Hujajua tafasiri yake? Kwani nimekwambia nini sasa hivi hapa? Hapo watu hakutaka kuangalia tatizo. Watu wameenda kufunika. Funika kombe mwanadamu apite. Maisha yaendelee, ndio kilichoendelea siku ya jana. Simba mpaka sasa wanajiuliza tutazungumza nini? Na tushasema kwa barua yetu kwa umma kusisitiza kwamba mchezo uko pale pale, mashabiki wakate tiketi, tiketi hazijatangazwa, wale waliokuwa na tiketi zao wajiandae kuja uwanjani, kujaza uwanja.
Watu wakate tiketi.
Na kama utabadilishwa, sababu walikuwa wanajua kinachoendelea ndani, Simba sio machizi. Mpaka wanatoa ile taarifa walishajua nini kinaendelea. Na ndio maana wametoa ile taarifa kama angalizo. Lakini kwa kuona watu wameenda mbali zaidi, mama akasema sio kweli, njooni huku. Watu wakapandishwa ndege chapu tu, dakika 15 wako Dodoma. Hapa kuna Joni, hakuna Shabani. Nendeni kwa Mkapa siku fulani mkacheze mechi.
Imeisha.
Shughuli imeisha hiyo. Wewe unategemea timu inatoka inatoa taarifa gani kwa umma? Unawaambia nini umma? Na kati mwenye umma wake ndo kashasimama kashasema tarehe 25. Wewe taarifa kwa umma unampa nani wakati mwenye nchi yake kashatoa taarifa kwa umma? Unaweza kutoa taarifa kwa umma wewe? Wewe unaweza? Ndio maana kabaki msemaji anagusa tu kwenye kurasa wake. Sio Simba Sports, kwenye peji yake. Anacharulana na watani, mara amesema mchezi. Imekuwaje? Mbona mnasherehekea? Mimi kila muda nikifungua namuona Ahmed Ally semaji langu. Hana maneno, atazungumza nini? Na tayari kashafungwa mdomo. Sawa, nyuma mwiko kila kona. Mimi sipigiwagi simu na watu, nikawa napigiwa simu kila wakati.
Kwamba bwana tunakuja
Kila muda. Oya, vipi? Mechi ipo, mnapewa pointi 3. Kwani sisi tumesema hatuchezi? Mechi imepangwa tarehe 15. Wote tuko kambini tunafanya mazoezi. Wewe umekatazwa kuleta timu? Unaponiuliza mimi mechi ipo, mama kashasema mechi mpaka tarehe 25. Sasa unaniuliza mimi mechi ipo. Mimi ndo Boimanda. Mimi ndo Mguto. Mimi ndo Wallace Karia. Na usiku jana Karia anamsimamisha Almas Kasongo. Tujiulize muda wote alikuwa wapi asimsimamishe? Kwa hiyo Wallace Karia ni rais bora wa TFF katika taifa la kweli ambaye hawezi kujificha, na ndio maana mimi umeona nimeandika haya maneno. Sijakaa tu na kupepesa kuyaandika haya. Ningekuwa na chuki na Karia, ningekuwa na chuki na TFF, haya maneno nisingeandika. Kiboko ya hatuchezi manake ni maneno matatu hayo. TFF ndio kiboko, na huwezi kuitaja TFF bila kumtaja Wallace Karia. Manake ndio bosi wa hiki chama cha soka. Na maana mimi nimeandika haya. Kwa naamini bado nina mapenzi na chama changu hiki cha mpira. Lakini kuna baadhi ya watu wanakichafua hiki chama. Kama hiki chama hakina nguvu, hakuna umuhimu wa kuwa na viongozi wake wa nini? Haya, wao wameshindikiza Mguto ajiuzuru, Kasongo ajiuzuru, sawa? Na CEO wa TFF pia Wilfred Kidao nao ajiuzuru.
Kidao.
Na kamati zote zile si za masaa 72, si kamati zote zinatakiwa zimwagike. Maanake kama wameanza wale na wao watamwagika. Tunajiuliza, tarehe imebadilishwa. Wapangaji tarehe ni Mguto na Almas Kasongo. Hao mmoja akasimamishwa, mmoja akashajiuzuru. Tarehe kapanga nani? Na watakayesimamia mechi hiyo tarehe 25 ni bodi ya ligi gani? Kwa sababu uchaguzi bado.
Labda watachagua wa mpito.
Nani anawachagua?
Si rais ndio yuko na mamlaka?
Rais gani anawachagua?
Karia.
Karia anawachagua. Alosema hawa wajiuzuru nani? Alosema wajiuzuru hao bodi ya ligi nani?
Maana kwa mujibu wa utaratibu, mwenyekiti wa ligi pamoja na CEO anachaguliwa na rais wa TFF. Yeye ana mamlaka ya kuteua kamati ambayo ni ya muda mfupi, si ndio?
Hiyo ya muda mfupi tujiulize, kuna shindikizo limepita. Kwa hiyo mpaka hapa yale maandamano yalikuwa yanafanyika kona zote za nchi. Mpaka hapa mimi nilikuwa nawaambia Watanzania wengi wasiojua kwamba jamani, ule mwenge mnauona kopi uliokuwa pale, hii ndio timu ya taifa. Ile imeshindikana kwa sababu tayari ishakuwa klabu, lakini hii ndio timu ya taifa kwenye nchi hii.
Ipi hiyo?
Huijui? Si hawa hatuchezi? Hii ndio timu ya taifa ya nchi, kama mlikuwa mjui. Nafungua kodi. Hii ndio timu ya taifa ya nchi hii.
Yanga.
Simba wameshiriki mashindano ya kimataifa, wamecheza robo finali takriban 4, nyuma mwiko bado yuko huko anasuka mikeka. Uliona serikali imeshai kukata tiketi kuwalipia? Ulishai kuona? Lakini Simba mwaka waliocheza finali, nyuma mwiko waliocheza finali hawa hatuchezi. Hawajalipiwa tiketi pale. Hatujaingia bure. Tiketi zimelipwa na serikali. Mpaka Abudi kanunua tiketi. Mbunge yule wa Morogoro. Dewji kanunua tiketi.
Kuwalipia nyuma mwiko.
Ujimo.
Mohamed Dewji alinunua tiketi 3000. Abudi alinunua tiketi 3000. Na Simba wale. Abudi toka lini kawanunulia tiketi mashabiki wa Simba? Ulishawahi kusikia? Robo finali zote 4. Ulisikia Abudi ananunua tiketi mashabiki wa Simba waingie pale, kawalipia. Lakini huku kanunua kwa sababu yupo kwenye siasa. Hii ndio timu ya taifa. Kama ulikuwa hujui leo natoa kodi. Sawa? Hata hiyo timu ya taifa haifanyiwi anachofanywa nyuma mwiko kwenye nchi hii.
Mimi naona mpira wa Tanzania tusiongelee kwenye mdomo. Kama tarehe imepangwa tarehe 25, bali tuangalie atakuja vizuri, ataondoka na pointi 3. Hii mambo ya siasa sio kukaa na washabiki wa Yanga, sio washabiki wa Simba. Mimi nashinda goli 3, sio nashinda goli 2. Yale mambo ya nyuma yashatokea na viongozi wa juu wameshakaa wamelimaliza hili, na mama yetu mpendwa mwenyewe mpira anaupenda sana, naomba awe mgeni rasmi aje kuangalia mpira.
Kuna wengine ambao wanaamini ile Machi 8 kuharibika kwa mechi, kuna ule uswahili wetu kutokana na mambo yetu ya kimpira, pengine ndio yalichangia kuharibika kwa ile mechi.
Mimi naona bwana mambo yetu ya flash. Sababu ukisema kuongea sana ukalia kwenye media hapa. Mambo tu ya flash kwa sababu gani? Yale mambo kama yalishatokea na mambo yameharibika na mpaka ametokea ya tarehe 15 naye ameharibika. Kwa hiyo cha umuhimu nachoomba mimi Baba Family Bay, tukae tuangalie tu, yaani rais wa mpira akae tena apange mipango yake mipya. Na ushauri wangu mkubwa nataka nisisitize hili. Wachezaji wa zamani ndio wawe pale. Katika bodi ya ligi tuone wachezaji wa zamani ambao wamepambania hata tikibidi hela hamna, wanapambania kwa jasho lao. Wale wachezaji wote orodha zao TFF zipo, wale wapewe zile nafasi. Tuangalie na wao ndio watatuonyesha vile vitu walivyokuwa navyo kwenye mpira wao, au wanakuja nao watarudi kwenye siasa.
Kwa maana yake ni muda rasmi wa kuachia hizi nafasi nyeti ama nafasi mbalimbali wachezaji ambao tayari walishacheza mpira.
Wachezaji ambao wamecheza mpira wa zamani au sasa hivi kidogo wameruhusu, wote tia mule TFF au tuangalie. Hata wachambuzi walivyoona kabisa wao wachambuzi. Mimi nataka mawazo yangu binafsi, wachambuzi walivyoona wanajua mpira sana. Na hapa TFF leo tuwaone, hapo tuje kuwakosoa, ni mlikuwa wachambuzi. Mbona hapo tunaona mambo yanaharibika haribika? Sababu wachambuzi wangu ndio kutalokosoa.
Hapo hapo turudi kwa wachambuzi. Kuna baadhi ya watu ambao wanaamini na ile trend ambayo ipo kwamba watu wanaamini mchambuzi huu timu fulani, mchambuzi huu timu fulani, au mchambuzi ikitokea jambo la timu fulani yeye asemei, lakini likitokea timu fulani anasema. We unaona hicho kitu kwenye mpira wa Tanzania?
Mimi bwana mchambuzi wote naona wachambuzi. Kwanza mchambuzi ambao nilikuwa namkubali sana kwenye nafsi yangu hapo Magic George. Lakini sasa video naona anaingia kisiasa siasa fulani. Lakini kama George kama atanisikiliza hapo George. Arudi pale alipokuwa Magic, alikuwa anaongelea sana mpira. Yes. Alipokuwa Magic George alikuwa anaongelea mpira na huyo George nilikuwa napenda sana siku akae pale TFF. Hao viongozi wote ambao sasa hivi wanaona mpira wanaujua sana. Wanakosoa Simba, wanakosoa Yanga, wanakosoa nini. Mimi naomba siku moja wachezaji wa zamani na wachambuzi wa mpira wanatoa waone kama kweli wachambuzi kweli. Wakae pale TFF tuangalie kama kweli mpira wetu hao walipokuwa kwenye media kama wanataka mpira wanataka kutubadilisha. Mpira na madhaifu haya. Hata mimi naomba ipo siku nisikie wachambuzi ambao wanafuatilia mpira na wachezaji wa zamani ambao wanacheza mpira hata hela hamna Tanzania. Basi ni wakute wote hapo TFF na katika hii bodi ya ligi. Naomba wote walikuwa kama sasa hivi wote mpaka sababu ya ligi mbovu, bodi sana, basi naomba wote wasafishike waondoke. Hapo bodi ya wachezaji wote wa zamani wakae pale kwenye bodi ya ligi tuangalie je mpira wetu utabadilika. Hapo naomba serikali vile vile wakae jambo hili linapotokea. Hata waziri wa michezo akateuliwa, waziri wa michezo atafuta vile vile mchezaji wa zamani ambao anajua mpira. Sio wachezaji wa mchezaji, waziri wa michezo anachukuliwa tu kwa sababu katoka alikuwa mbunge, sio alikuwa nini. Waziri wa michezo achukuliwa ambao mpira na kashacheza, mpira ambao kautumikia damu na timu ya taifa kacheza. Basi waziri wa michezo anawekwa atangaliwe vigezo hivyo. Lakini waziri wa michezo ukimchukua kwa sababu mtu katoka huko, anachukua kwa waziri wa michezo, aweza kaubadilisha mpira, atakuwa anaongelea siasa tu.
Shukrani.
Na mimi pia.